ونسترشده ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فجزى الله. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni kama vile ninavyolazimika pia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Katika darsa ya tafsiri ya Qur'ani ambayo ilikuwa jana tulikuwa tukiishi katika aya nambari 84 katika sura At-Tauba, aya iliyokuwa ikisema kama hivi: wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Tukaeleza kwa kiasi yale ambayo tumefaidika nayo kwenye aya ya Qur'ani hiyo, lakini bado kidogo kuna baadhi ya nukta twataka tuzikamilishe vile vile. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii nambari 84 pale aliposema wala takum ala qabrihi, amehamaka sana Mwenyezi Mungu hakika kumzuilia mtume wake kuna baadhi ya watu ya kwamba asimkabili kabisa Mwenyezi Mungu kusema naye fulani hivi fulani hivi, mrehemu, muondolee adhabu ya kaburi. Kakataa kabisa hilo. Tena ni katika katazo ambalo ni amun, linamhusu kila Muislamu, kwani kuna aya nyingine vile vile ziloweka wazi wazi kwamba ni amri ya watu wote. Wama kana lilmu'minina, haiwezi kuwa kabisa kwa wale ambao wenye kuamini, lakini kwa wenye kuamini, an yastaghfiru lilmushrikina, kuwatakia msamaha washirikina, haiwi kabisa kabisa. Min ba'di ma tabayyana lahum, baada ya kuwabainikia watu wale, annahum ashabul jahim, kwamba wao ni watu wa motoni, haiwezekani kabisa. Hasasa wakati ambapo imebainika waziwazi kwamba wao ni watu wa motoni ndo kabisa. Lakini tena dunia inakwenda iendavyo na watu wote si sawa sawa. Pako pahala anatakiwa mtu kwa wadhifa alionao sasa na cheo alichonacho sasa, asimame pahala amtakie rehma mtu ambaye anamjua hakika ni mushriki na anamjua hakika kwamba katika mtu wa motoni. Sasa la ajabu zaidi ni kwamba hatoyasema yale ambayo kayafanya tu, la, atamsifu na kumtajia mambo ambayo hakuyafanya. Endapo anamjua jirani yake katika nchi yake, kaishi naye, kafanya kazi naye, lakini mwingine hata kumjua hamjui, ataingia pahala aanze kusifu, aanze kusifu, na sifa zile zinakwenda kila mwaka. Ukifika wakati wa kumbukumbu, kukumbuka kwa mtu anaendelea tena mtu kumsifu tena na tena na tena, na huku anamjua alikuwa ni dhibu wa Uislamu, mbwa mwitu wa Kiislamu. Uislamu ukeremkera mno.
Na ana azma mbaya sana kwa Uislamu na Waislamu wenyewe. Sasa hapa kuna maneno haya, wala takum ala qabrihi, na wala usisimame ewe Muhammad juu ya kaburi lake. Manake nini? Manake Mtume alikuwa na kawaida sallallahu alaihi wasallam kwenda kusimama kwenye makaburi ya Waislamu na kuwatakia rehma na kuwaombea dua za kheri, kama ambavyo alikuwa na kawaida mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kana yadhhabu ila qabri Hamza, alikuwa na kawaida ya kwenda kwenye kaburi la ammi yake na pia ndugu yake wa kunyonya aliyeuawa katika vita vya Uhudi. Alikuwa mara kwa mara anakwenda pale kwenye Uhudi, kwa kaburi lake pale, na wayakifu ala quburi almu'minina, si Hamza peke yake, na anasimama kwenye makaburi ya waumini. Kisha Mtume Mwenyezi Mungu huyu wayakulu, huwa anasema assalamu alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Dara qaumin mu'minina, enyi watu mlio katika nyumba au mji wa watu wenye kuamini. Ataendelea Mtume kuwatamkia mazuri mno na kuwaambia antum salafuna, nyinyi ni watanguliaji wetu, au antum qaddamtumuna, nyinyi mmetangulia mbele kuliko sisi, na sisi wa nahnu bil athari, tuko nyuma yenu tunafata unyayo sasa hivi au halafu tutakuwa pamoja na nyinyi vile vile. Kisha Mtume anawatakia katika dua mbalimbali mambo makubwa makubwa mazuri mazuri, na kitoa Mtume tamko, basi dua ya Mtume inakuwa ni mustajaba, yenye kujibiwa. Leo hii sasa kwa maajabu kabisa, Mwenyezi Mungu anamzuilia mtume wake asisimame kwenye kaburi, asisimame kaburi kabisa kabisa, kwa sababu sasa amekasirika Mwenyezi Mungu na watu ambao wamekuwa na nyuso mbili, wamekuwa tabia kinafiki, huku kwenye makafiri wako na huku kwa Waislamu vile vile wanataka wasikose kitu. Matokeo yake wakazamia zaidi kwenye ukafiri. Kwa hivyo mtume wa Mungu anazuiliwa sasa asisimame hata kwenye kaburi. Jana tumeona asiwasalie, kwani hata akisalia anajitabisha bure, Mwenyezi Mungu atakubali. Kisha anasema kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu, wama kana istighfaru Ibrahima li abihi, na wala haikuwa kutaka msamaha kwa Ibrahimu mtume wa Mungu kumwombea baba yake, illa an mau'idatin, isipokuwa ilikuwa ni ahadi tu, waadaha iyahu, aliyomwahidi baba yake, kama atatengenea, kama atakuwa ni mwema atamwombea dua. Lakini falamma tabayyana lahu, wakati ilipombainikia yeye Nabii Ibrahim annahu, ya kwamba mzee wake aduu lillahi, ni adui wa Mwenyezi Mungu, tabarra minhu, akajitenga naye, hata kusimama akamtakia rehma, kajitenga naye. Jambo hili limekuwa ni kiliwazo na kigezo cha kufuatwa na waumini, isipokuwa wasifate kwenye ile kauli ya Ibrahim, la astaghfiranna laka, mimi nitakutakia msamaha. Hii limekuwa si katika kigezo, lakini mwendo Nabii Ibrahim ulikuwa ni wa kuigwa na kila Muislamu. Lakini alipoleta ahadi haikuwa ni dua, ilikuwa ni ahadi tu. Lakini ilipombainikia kwa annahu aduu lillahi, kwamba mzee wake alikuwa adui Mwenyezi Mungu, tabarraa minhu, Nabii Ibrahim akajitenga naye, kwa sababu inna Ibrahima, hakika Nabii Ibrahim la awahun halim, ni mwenye kurejea kwa Mola wake, tena aliyekuwa mpole kabisa. Naam, Mtume alikuwa na kawaida hii ya kusimama kwenye makaburi na kuagana nao Waislamu ambao wamemtangulia yeye mpaka karibu mtume ataondoka duniani. Amekuja Jibrilu sasa nyumbani kwake mtume usiku, ameshaingia nyumbani kwake kulala na mkewe mama Aisha. Jibril kaja kwa dharura, karibu mtume wa Mungu ataondoka duniani sasa. Kaja kwa dharura, lakini kafikia nje, hakuingia ndani. Manake malaika Ilikuwa sasa ni jambo muhali kuingia ndani wakati ule katika nyumba ya Mtume, na wakati Mtume kesha punguza maguo yake kwa ajili ya kujiandaa kulala na ahli yake nyumbani. Bibi Aisha anasimulia mkasa huu kwa kusema, nilikuwa tayari nishajiandaa kwa ajili ya kulala, na Mtume wa Mungu naye vile vile kajiandaa kwa ajili ya kulala, lakini ikawa mimi usingizi bado haujanichukua, nikawa namuona Mtume wa Mungu anashughulishwa na kufanya kunyatia nyatia taratibu. Nikamuona anaweka sawa kanzu yake anaivaa, nikamuona anasogeza taratibu viatu vyake eti mguuni. Hatimaye mimi jicho langu liko pale namuona. Hatimaye akainuka taratibu sana kiasi ambacho mimi anadhani nimelala nisigutuke. Akafungua mlango kisha akatoka polepole sana na akaurejesha polepole mlango ule, akatoka Mtume. Ala, huyu ni Mtume wa Mungu, lakini usiku huu usiku mkubwa sana huu, ni usiku wa manane. Kule akenda akafikwa na jambo ambalo baya, mimi nitaonekana vipi kama Aisha? Kwani nikamwachia hivyo? Nikaamua na mimi niondoke kitandani nimfuatie. Hakuwa akimfuata kwa nia mbaya, ingawa tabia ya kijana jike itakuwa vile vile imemlazimisha. Mimi leo zamu yangu na siko peke yangu, huyu anaelekea wapi huyu? Si kama atamdhania baya Mtume wa Mungu, lakini mbona hivi likimfika baya kule nje je? Akatoka Bibi Aisha akamfuata Mtume. Ikawa Mtume yuko mbali kidogo anakwenda na Aisha yuko nyuma kidogo kidogo anamfuatia. Akaenda akamfuatafuata, kumbe Mtume anaelekea pale Al-Baqi' Al-Gharqad, katika kiwanja cha Baqi' Al-Gharqad pale Madina, makaburi ya Waislamu. Mtume kaenda pale kama kuagana nao wale ambao washakufa, kama anavyoagana nao walio hai, kila mmoja anaagana naye, kenda pale kama kumwaga. Bibi Aisha hajui kinachofanyika kitu gani. Halafu Mtume ikawa sasa keshamaliza kazi yake iliyompeleka pale, lakini anahisi nyuma yake kama kuna kivuli, kama anafuatwa fatwa, lazima kuna mtu. Sasa huyu ni jini au ni nani huyu? Mtume kwa ghafla akageuka nyuma. Alipogeuka nyuma, na Aisha naye kashtuka sana, akageuka nyuma na vile vile. Mtume akaanza kuchapua mwendo, anamfuata nani huyu? Kwa maana Mtume Mungu alikuwa uoga na yeye kwa mbali mno. Anasema utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli, mimi nimepewa mambo matano hajapewapo yoyote kabla yangu mimi. Na katika mambo haya matano, la kwanza, nusirtu birru'bi masirata shahrin, nimenusuriwa na woga, mboga uko mbali na mimi kwa muda wa mwendo wa mwezi mzima, hata niukute woga ulipo. Mtume pale akamfukuzia kukazana, nani huyu usiku huu wa manane yuko nyuma yangu? Aisha alipohisi hatua za Mtume zinaongezeka sauti yake, na yeye akaongeza mbele zake vile vile. Mtume akaona hata lazima nimtie mbaroni huyu. Anakumbuka siku alipojiwa na shetani kwenye swala, anasalisha sala fardhi, kaja na kijinga cha moto, anamchezea chezea, anamtisha na kwamba swala yake haikose khushui. Mtume akamwambia hata sikwachi. Alimtia kabari, akambana shetani, kisha akambana mpaka akaendelea sala yake. Masahaba nyuma wanaona Mtume anahangaika, anapeleka mikono, anashindana, wakamwachia tu kwanza. Hata alipotoa salamu na kutulia, wakamuuliza ahadatha fi salati shay'un ya Rasulullah, kimezuka kitu kipya katika sala leo? Mtume anauliza wama dhaka, kitu gani hicho? Hakuna kilichoongezeka. Kama kuna jambo litaongezeka, lazima nikwambieni kabla ya kufanya. Sasa mbona leo tumekuona una swala lakini mikono inakwenda mbele, unapigana, mbona hivi? Na sisi hatuoni kilichopo. Mtume alikuwa akiona kwa utume, akamwambia sikilizeni, hakuna jambo lililoongezeka isipokuwa sheitani kaja mbele yangu, anataka kuniharibia swala.
Kaa ukijua Muislamu kwamba shetani ana tamaa ya kumpoteza mtu hata kama ni mtume wa Mungu. Sikwambii tena mimi na wewe tukoje kwake yeye. Na anasema rabbi bima aghwaitani, rabbi fabima aghwaitani la aqudanna lahum sirataka almustaqima, Mola wangu kwa kuwa mimi ushanihukumu kupotea na mimi sikubali, sheti nikuonyeshe umuhimu wangu na udhalilifu wa kiumbe ambaye unanifanya mimi niporomoke kwa ajili yake. Nitafanyaje? La aqudanna lahum, ntawakalia waja wako hawa sirataka almustaqima, katika njia yako Mwenyezi Mungu almustaqim iliyonyoka. Anapotaka kukaa shetani ni pahala ambapo njia imenyoka iko sawa sawa. Thumma laatiyannahum, kisha ntawaendea min baini aidihim, kuanzia mbele yao, wa min khalfihim, na nyuma yao, wa an aimanihim, na kuliani kwao, wa an shamailihim, na hata kushotoni kwao, wala tajidu aktharahum shakirina, na hutowapata wengi wataka kushukuru. Tukasema jana hapa ya kwamba kaacha juu na chini, hakutaja kwamba atawazingia mpaka juu na chini, imemshinda. Lakini kuonyesha kwamba njia iliyonyooka ndo anaotaka zaidi. Misikiti anataka sana, madarasani anataka sana, awaondolee watu mazingatio, awafanye uvivu, huku darasa inasomeshwa, mwingine awe kalala yumaji, hajui watu wamesema nini kwenye swala. Mtu mpaka swala tangu inaanza mpaka inamalizika, ukimuuliza mtu ghafla tu kwa mtihani, leo imamu rakaa ya mwanzo kasoma sura gani vile, atatoa macho mtu hayo. Nadhani yupo, kwani si mpaka alikuwepo hata katika juzuu ya amma na iwe huko kwengine tuseme ndio kwa ala ugenini, hajafika hakujui, lakini juzuu ya amma raka ya mwanzo, kama utauliza ghafla kwa mtihani, imamu raka ya mwanzo amesoma sura gani, anababaika mtu kwa sababu halikuwa hayupo. Shaitani Ibilisi ndi mhala anamutaka hum la aqudanna lahum sirataka almustaqim. Hata kwa mtume wa Mungu kamwendea, anatamaa kwamba atachukua pointi pale pahala, hata kwa mtume wa Mungu, lakini ajengaisha bure, itabisha bure. Mwanamtume kamnyaka, kamtia kabari, na anasema walaula da'watu akhi Sulaimana, na laiti kama si dua ya ndugu yangu Nabii Suleiman, huyu shetani huyu ningembana nikamzuia hata alfajiri asubuhi akaja akachezewa kindumbwe ndumbwe charira na watoto wetu wa Madina hapa. Lakini kuna maombi kaomba Nabii Suleimani, nimeyastahi, nimeheshimu, nimejiona nijiweke chini kuliko yeye. Nabii Suleimani amesema, Rabbi, Mola wangu, qad ataitani minal mulki, hakika mimi umenipa katika ufalme, ma ufalme ambao la yambaghi li ahadin min khalqika, haumstahiki yoyote katika viumbe vyako, hafai. Kwa maana viumbe watakufuru, watakuwa na kibri, watafanya jeuri. Akipewa mtu kama aliokuwa na Suleimani si maskhara. Atoa amri uje upepo umchukue. Nabii Suleimani anawapa amri mpaka majini. Nabii Suleimani anasikiliza sauti mpaka za ndege, bali mpaka anamli, mdudu chungu, anamjua na anamuona na anasema nini, anajua. Si maskhara ufalme kama huo aje aupate mtu duniani, ni kwamba kuna hatari kubwa sana, hatari kwake yeye na kwa wafuasi vile vile, wanaweza kuja kuingia kwenye matatizo makubwa. Watu hawana kitu duniani, hawakumiliki chochote kijuacho, na namna wanavyohangaisha watu, hatari kubwa. Na hawana chochote, hawamiliki chochote, hawamiliki jini wala kujua sauti ya ndege wala upepo kuamrisha uje, hawana kitu, lakini wanatesa watu ajabu kubwa duniani. Wanajiona kama ni waungu vile vile baada ya Allahu, kama kwamba na wao vile vile wanasahima kiungu vile vile. Mtume akasema kama si dua hiyo basi mngejekuja kumwona asubuhi nimembana, lakini ilibidi nimwachie. Lakini kwenye sala yake Mtume hakukubali kabisa kuchezewa na Ibilisi. Kwa maana hiyo Ni kwamba Ibilisi atakwenda kwa kila mtu huku akiwa na tamaa kwamba ataweza kumnyang'anya kitu maalum. Sasa tukirejea tena kule kule, mtume wa Mungu amerejea nyuma sasa kumfukuzia Aisha, kwa maana uoga yeye kwake hakuna kabisa. Usiku wa manane anajionea weusi weusi tu, na Aisha katoka kachukua vitu vyake vya kike pale, kavaa vaa gubigubi, sio maskhara. Usiku alikuwa kitisha sana, mtume anakazana. Aisha mtoto mdogo alikuwa kijana mwepesi, kaamua kutimua mbio, kahisi kama mtume huku nyuma anamfuata kwa mbio, naye akacharuza akasprint. Kusprint kwake sio kama mtume. Mara moja akafika nyumbani, chumbani, baada ya kuingia ndani upesi upesi kajitupa juu kitanda kama kwamba sie. Mtume anakuja kule horwa horwa horwa, akaingia ndani. Kuingia ndani anamwambia Aisha, ulikuwa ni wewe ulikuwa nyuma yangu nini? Nimehisi kwamba kuna mtu nyuma yangu, na halafu mwendo wako nikaona kama ni wewe. Naambia kweli kweli, na usiponambia kweli maamuzi wewe unajua Qur'ani ikishuka itashuka kwa ukali mkubwa sana. Sema kweli kweli. Aisha akamwambia, wallahi nilikuwa mimi na sijakufuata kwa nia mbaya. Mimi kwa hakika nimeona kwamba utapata tabu usiku mkubwa, unakwenda wapi? Sijui unakwenda hukuniaga, sijui unaelekea wapi. Je, kule likifika jambo ndo mkaona mimi nikufate nijue kwamba kuna usalama na hivi, lakini mbona umekimbia? Akamwambia naam, nimekimbia. Nimekimbia kwa sababu vile vile na wewe ningekubabaisha, ningekutia katika tuhuma ambazo mimi sinazo, ungenifikiria mambo chungu nzima. Akamwambia pamoja na hayo, unanifikiriaje mimi mtume wa Mungu Aisha, kwamba mimi ni kunyang'anye zamu yako wewe nde kwengine? Unanifikiria hivyo? Mimi nishajua kiutume vile vile iko imo hiyo vile vile inapita katika mawazo yako. Basi nitakwambia ukweli ulivyo sasa. Ni kwamba kaja malaika Jibril kafikia nje, akasema na mimi kwa siri, akanambia vaa nguo zako njoo na kuhitajia nje, lakini polepole usimkere kiumbe wa Mungu Aisha, mwache apumzike, kachoka kalala. Nikaambiwa nisikukere, nisikuamshe, si kama nimetoka mwenyewe tusikuage, nimeambiwa rasmi polepole kabisa. Ndipo nilipochukua hadhari kubwa kutoka kwangu, nisikukere, nisikuamshe. Nikatoka nje kumfuatia Jibril. Kumfuatia nje, akanambia nimeambiwa na Mola wako sasa hivi uende ukawaage watu waliokubakia makaburini, kwa sababu siku zako zimebakia mbili tatu tu, na karibu hivi utaondoka duniani. Waage walio hai na waage vile vile waliokufa. Basi mimi nimekwenda pale kuaga. Bibi Aisha akamwambia, ala, kumbe ni hivyo, mimi nilikuwa sijui. Lakini je, na mimi kama nitakwenda kaburini niseme nini ya Rasulullah? Mtume ingilikuwa ni jambo ambalo limekuwa na nahyan shadidan, halifai, angemwambia kwamba la, wewe mwanamke huwezi. Lakini kile ambacho kitakiwacho kupatikana kwa mwanamme kuliwazika katika jambo la maiti ya mtu na kuomba kwa Mwenyezi Mungu kumwombea rehma maiti yule, ni jambo ambalo kama kuna waadhi atapata binadamu mwanamme na hata mwanamke vile vile kahusika nao. Akamwambia ukifika utoe salamu, assalamu alaikum ahlu diyari qaum minal mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun, na sisi akipenda Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi huko tutakutana. Antum qaddamtumuna, nyinyi mmetutangulia, wa nahnu bil athari, na sisi tunafuatia nyuma. Halafu uombe dua zako pale kama unavyoomba katika swala jeneza. Sasa leo hii anakataliwa mtume wa Mungu asisimame hata kwenye kaburi sasa. Lakini Mwenyezi Mungu anatoa sababu aliyomfanya mtume wake amkataze asisimame kwenye kaburi, akampa sababu. Sasa hapo kwenye hiyo sababu hiyo tunataka vile vile kutuliza masikio, sababu ambayo ilimfanya Mwenyezi Mungu amzuilie mtume wake asende, asisimame kwa kaburi. Sababu yenyewe, innahum kafaru billahi, Haika watu hao usisimame kuombea dua hata kwenye makaburi yao, kwa sababu wao wamemkanusha Mwenyezi Mungu, kumkataa, wa rasulihi, na vile vile wamemkataa mpaka mtume wake. Wamatu, na wakafika mpaka kufa, wahum fasiquna, na wao ni mafasiki. Nini maana ya fasikuna? Sasa Qur'ani haitakiwi kwende kupitiwa mbio mbio. Laiti watu kama watafahamu vizuri Qur'ani, basi watatengenekewa na kila jambo lao. Mwenyezi Mungu ametumia tamko hapa fasikuna, wamatu, na wakafika mpaka kufa, wahum fasikuna, na wao ni mafasiki. Fasikuna, wamejivua na Uislamu. Na kila ukikuta kwenye Qur'ani fasikuna fasikuna, ujue tu maana ya fasikuna ni kujivua kabisa katika imani na Uislamu wenyewe. Kwa nini? Waarafna, Mwenyezi Mungu akatujulisha sisi kaifa kafaru billah, namna gani walimkufuru Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na mtume wake. Halafu walakin, suala letu liko hapa, madha an qawlihi alhaq, pana nini katika tamko lake Mwenyezi Mungu wa haki? Wamatu wa hum fasiquna, na wakafika mpaka kufa nao ni mafasiki. Hii fasiki imekuwa hapa ni ya kupewa kipaumbele hii kuliko kafiruna. Si ilikuwa pasemwe panaelekea wamatu, na wakafika kufa, wahum kafiruna, makafiri, lakini fasikuna. Je, fahal matu, je walifika kufa watu hawa, wahum kharijuna anil manhaji, huku wakiwa wamejivua na wametoka katika silibasi ya Mwenyezi Mungu ya dini ya Uislamu, wametoka. Aljawabu naam tamaman. Jawabu yake mnafiki bana anatoka katika dini moja kwa moja tamaman, habaki chochote. Aogope sana mtu kuwa double face katika Uislamu. Uislamu wataka uwazi wa kila mtu, imani yake ya kweli kweli. Akijaribu kudanganya danganya ni kwamba anajipalia makaa mwenyewe. Inafika wakati hata kusimama watu katika kaburi lake hawatatakiwa kufanya hivyo. Na katika jambo ambalo atakalo sana mtu ni dua za Waislamu mwenzake, anakuwa katika hali kubwa sana ya kutegemea, maana amali zake zote zimekatika. Sasa labda Waislamu dua zao pengine zitamnufaisha yeye, basi wamekatazwa watu wasimame pale. Naam, mithlama nakulu, mfano wake ni kama kusema hivi ifuatavyo. Kwa nini ikatumika tamko la fasik? Ielewe Qur'ani kwamba ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na elewa ya kwamba Mwenyezi Mungu ametoa upinzani ya kwamba kuanzia majini na binadamu wakitaka kuleta mfano wake hawatoweza, kwa sababu kuna mambo ya kiungu ndani yake. Sio kila neno ukiliona basi tu kama nimesema tu, kila neno lina maana yake, na kila harfu ina maana yake, na kila fatha ina maana yake, kisra ina maana yake. Ni katika mambo makubwa sana kwenye Qur'an Karim. Naam, kwa mfano fasaqati arutbatu, kwa mfano ganda limejivua katika tende iliyokuwa nyama nono. Rutab. Rutabu ni steji ya tende ambayo sasa ishakuwa katika hali ya nyama nono, imeanza kuiva iva, haijakuwa nyeusi kama tunakula sisi ile, lakini iko katika hali ya rutab. Rutab ni katika aina ya tende bora sana na ina thamani sana kwa wenyewe wanaojua. So wakati ule inakuwa ganda linavuka kwa ulaini, ukikamata ukimung'unywa hivi ganda linatoka. Lianna albalaha, kwa sababu tende ikiwa changa, fi nadhjihi, katika kupea kwake na kuiva kwake, kwa hakika inakuwa alqishratu ahmar, ganda lake jekundu linakuwa, au asfar au la manjano, wakati napokuwa changa gumu mno, na kama watakutafuna utaona kwayu kwayu katika meno, na kwamba inakushinda ina ukafu, kwa sababu iko changa sana. Ganda lake ima jekundu au la manjano manjano, na ganda lake hilo utalikuta multasikun, limegandamana, hulitoi. Ukitaka kulivua na wewe meno yako vile vile kuume, na ukitoa ganda halitoki zima zima, lazima ukatekate. Na hivyo ndivyo inavyokuwa baadhi ya matunda mengi hivyo hivyo.
Vipi hapa limetumika tamko la fasikuna? Kwani fisq kwa hakika ni sawa sawa na kusema ya kwamba fasakati rutbatu, limejivua ganda katika rutab, yani tende iliyokuwa nyama nono, inavuka nzima ganda lile. Ndiyo maana ya kujivua, anakujivua mnafiki katika Uislamu, kama kwamba yeye mfano wake limekuwa ni ganda la tende, katika hali ya kwamba tende ile imeanza kopea, basi ganda likatoka lote, ilikabakia tende peke yake, ganda lake hilo likatoka nje. Fasikuna. Fa idha rataba, ikianza kupea tende, badala ya kuwa gamba jekundu na kugandamana na kokwa, inapokuwa tende imepea, basi kwa hakika infasalatil qishratu, huepukana na tende ile ganda lake, anil balaha, kutoka kwenye ule uchanga wake tende ile. Kwa hakika bihaithu, kwa hali ambayo tastatiu, sasa utakuwa unaweza binadamu antunziaha, kuliepusha ganda lile, bisuhulatin, tena kwa ulaini mkubwa mno, huumii vidole wala huumii kucha, kwa ulaini unavua tu basi, kwa sababu imeshapea sana. Iangalie zambarau changa nyekundu nyekundu ile, iangalie vizuri, na halafu zambarau ishaiva barabara, imeiva mpaka wadudu sasa wanaipenda kuifuatia, usubi ule unarukaruka. Iangalie ile namna anavyoitia kinywani, ganda lake inavyotoka na kubaki kokwa peke yake. Na angalia kati ambapo zambarau ni changa nyekundu, utaitoa vipi ganda lake? Ni kwamba pale imegandamana barabara, huivui. Inapoanza kupea ikawiva ikawa pevu, kwa hakika unatoa ganda lake bisuhulatin, kwa wepesi mno. Fakaanna, basi imekuwa sasa kama kwamba manhaj Allah, uongozi wa Mwenyezi Mungu, binisbati lilmu'min, kwa mnasaba wa mwenye kuamini, inakuwa la budda an taltasika, uongozi huo mu'min lazima agandamane nao, hamna kutoka. Ndiyo sifa ya mu'min, anakuwa kagandamana na muongozo wa Mwenyezi Mungu, humuondoi kabisa mu'min. Lakini akianza kuwa mnafiki, akianza kuwa muongo, ikianza kumpiga tamaa ya dunia, anakuwa mwepesi kabisa kumchukua, laini sana, kwa sababu hamna kitu katika moyo. Na ndiyo maana vijana wengi wachukuliwa katika unasara na wanakwenda kule kufundishwa unasara, namna ya kucriticize Qur'an al-Karim. Anaonyesha yeye mwenyewe aya ya Qur'an ilivyo tafsiri yake, na alafu mabingwa kule wanamuonyesha namna ya uongo na upuuzi uliomo kwenye Qur'ani, kama tutavyoona katika sehemu inayofuatia ya aya hii nambari 85. Inakuja sehemu hiyo vile vile. Katika maelezo yake tutaona namna makomunisti wanavyoitukana Qur'ani hii ya kwamba ni kitabu ambacho kina itikrar, marejeo ya upuuzi mtupu, aya zile kwa zile, maneno yale kwa yale, upuuzi mtupu, hakuna faida yoyote ndani yake. Lakini ndani yake Mwenyezi Mungu haleti upuuzi mtupu, kila neno likija linakuja kwa maana yake maalum. Hayo tutayaona baadaye mbele. Basi hapana budi kwa muumini agandamane na imani ya dini yake, kama ambavyo hugandamana ganda la tunda linapokuwa changa, na gandamana hulitoi, lakini likianza kupea ina maana unalivua kwa urahisi sana. Na muumini vile vile imani yake ikianza kupungua, anavuka katika dini yake kwa urahisi mno. Wanachukua mpaka manaswara vijana wa Kiislamu, wanachukua makafiri wengine mbalimbali. Hivi nakwambia, kafiri anaweza akafutarisha watu na watu ikawadanganya ile. Anaweza mwezi wa Ramadhani akajifanya kwamba anawaita waheshimiwa, wale mamufti, mashekhe wakubwa wakubwa, watu wenye nyadhifa katika dini, akawaita kuwafutarisha, na halafu wakiagana kila mmoja ana kipasa kafungiwa ndani yake mna dola kama 10,000 hivi katiliwa ndani yake hivi. Basi kaondoka pale, huna la kumwambia tena. Na atasifu, Marekani bwana, Marekani bwana, nani anasema huyo? Naona mambo haya, mbona wao hawafanyi Waislamu wenzetu? Ni kwamba sasa imani yake ishavurugwa. Hiyo ndo hali yake inavyokuwa. Nini imekuwa hapo? Mfano wake kama tunda ambalo limepea, ganda lake linaweza kuvuliwa mara moja. Ndiyo maana fasikina ikatumika hapa, imetumika hapa fasikina kwa maana maalum.
Na haifai hapa kutumika kafirina, kwa sababu kafiri inakuwa ni mbali na fasiki ni mbali, kama ambavyo maelezo haya yanavyokwenda. Wa idha infasala anhu, wakati muumini anapojiepusha na dini yake, mithla qishratin arutbati, anakuwa mfano wa ganda la koko ya tende. Ni kwamba yeye sasa hapa anakuja katika hali ya kupata uharibifu, hafai tena. Ndio maana hapa wamatu ikazuiliwa hata kusalia hata kusimama kwenye kaburi, kwa sababu wamefika mpaka kufa. Wahum fasikuna, na wao wamejivua kabisa katika dini, imani ya Mwenyezi Mungu hawana tena kabisa, wamekufa kifo kibaya sana. Na ndio maana wanafiki, innal munafiqina fi darkil asfali minan nari, hakika ya wanafiki watakuwa katika tabaka ya chini zaidi motoni, yani kule ilikoanzia jahannam hasa, kwa sababu wao wabaya zaidi, bora kidogo makafiri watakaa sehemu nyingine. Walakin huna natasaalu, hapa liko swala jingine tunauliza, alaisa alkufru akbar, imeelekea vipi hapa kutumika tamko la fisk? Kwani haukuwa ukafiri mkubwa zaidi martabatan, kwa kimpangilio, min alfiski, kuliko tamko la fiski? Liannana, kwa sababu sisi naalam, tunajua annahu laisa ba'da alkufri, hakuna chengine baada ya ukafiri, dhambun, dhambi kubwa hakuna nyingine, ni ukafiri kubwa zaidi, top kabisa ni ukafiri. Fakaifa yakulu, hapa kama ukafiri ndo dhambi kubwa zaidi, vipi Mwenyezi Mungu anasema alhaqu subhanahu wa ta'ala aseme wamatu wa hum fasikuna? Kwa nini? Ma annahum kafaru, pamoja na kwamba watu hao wamekufuru, walkufru akbaru dhambun, na ukafiri ndio dhambi kubwa zaidi. Anasema dhalika biannahum kafaru billahi wa rasuli, tayari washakufuru, lakini aya inamalizia wamatu wa hum fasikuna, na wakafika kufa hali ya kuwa wao wamejivua kabisa katika dini. Iko tofauti kubwa kabisa kabisa. Wanakulu hapa kwa swala hili tutoe jawabu, innal kufra, hakika ukafiri, huwa adamul imani, ukafiri ni kukosekana kwa imani kabisa, haipo. Adamul imanu billah, ukafiri ni kukosekana imani ya Mwenyezi Mungu wa rasuli, na mtume wake vile vile. Wa adamu addukhuli fil islam, na anakuwa kafiri pengine amekosekana kuingia kabisa kwenye dini, kafa na ukafiri wake mtu. Walakin alfisq, lakini ielewe Qur'ani mpaka katika neno lake ikija, lakini alfisq, lakini neno fiski ambalo limetumika hapa, wamatu wa hum fasikuna, lakini alfisq huwa adamul iltizami, ni kule kukosekana kujiambatanisha na dini yenyewe. Ogopa sana kuto kujiambatanisha. Lazima kama Muislamu kweli kweli ujiambatanishe barabara mpaka kwenye mambo yake yote. Kama ni swala, iwe ni swala ambayo kwa wakati wake inasaliwa kwa mujibu Mtume alivyotaka, sallu kama raaitumuni usalli. Na kama ni ibada ya saumu uipate vile vile, ujiambatanishe sawa sawa. Kama kuna kosa la jicho uliepuke kutazama, kama kuna kosa la ulimi ujiepushe, na kama kuna kosa lolote lile ujitenge nalo. Kwa sababu gani? Patakiwa hapa al-iltizamu, kujilazimisha kuwa pamoja na Uislamu ule. Hapa ndo inapatikana maana ya fisk wa hum fasikuna, ni kwamba alkufru adamul imani billahi wa rasulihi, ukafiri ni kukosekana imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu na mjumbe wake. Lakini walfisq, na vile vile kwa maana ya fisk hapa, kwa hakika adamul iltizami, fiski ni kukosekana kujiambatanisha barabara, kujilazimisha biayati qiyamin, yani kwa kiwango chochote huna kitu, ndo maana yake fask. Kwa hivyo hapa faski mbaya zaidi, yule kafiri kakosekana imani kabisa, hana. Ndiyo maana maneno yake kafiri mafupi sana kwenye Qur'ani, innal ladhina kafaru sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Maneno madogo sana katika ukafiri. Hakika wale ambao wamekufuru, sawaun alaihim, ni mamoja kwa wao, andhartahum, kama utachukua tabu ya kuwaonya, Am lam tundhiru, au tusiwaonye wao, la yu'minuna, hawatuamini kwa sababu hawataki, wameamua kukataa. Lakini aya zote nyingi utaziona zimekuja kwa wale ambao wana nyuso za kudanganya, nifaki. Ipita ukiangalia Al-Baqara utaona sasa kuanzia pale imekuja habari unafiki, na tena nafuatia hii sasa sura leo sasa At-Tauba, unafiki umewekewa aya chungu nzima, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakubali kisha hakubali kudanganywa. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu, wanafiki wanamdanganya Mwenyezi Mungu na kuwadanganya wale ambao wameamini. Anajibu Mwenyezi Mungu asema wama yakhdauna, na hawana mdanganyaye mwingine illa anfusahum, isipokuwa nafsi zao wanadanganya, na hali ya kuwa wenyewe hawana habari. Ndio maana Mwenyezi Mungu kama atachagua mtu kwa kafiri, kuna ugomvi mdogo sana. Haridhii mja wake kwa kafiri, haridhii, vita vipo, atapambana naye tu. La yarda liibadihi lkufra, Mwenyezi Mungu haridhii mja wake kafiri. Lakini vile vile jambo la kudanganywa, kudanganywa yeye au kudanganywa mtume wake au kudanganywa waumini ni sawa sana kudanganywa na yeye vile vile. Ama hili Mwenyezi Mungu limemkera mno. Ndiyo maana hii fiski iliyotumika hapa wahum fasikuna imekuwa iko deep zaidi katika maana ya uovu kuliko hata yule ambaye ni kafiri. Ogopa sana Muislamu kuja kutetereka katika dini na ukawa kidogo na nyuso mbili mbili, ikawa si mkweli, mara uko hivi mara uko hivi. Kuna hatari kubwa sana. Tumeona katika aya za nyuma Mwenyezi Mungu amefunga milango ya toba kabisa kabisa, na sasa hivi hapa tunaona kukataliwa kuisimama mtume wa Mungu kuwasalia na hata kusimama kwenye kaburi lake. Kwa nini? Dhalika biannahum kafaru billahi wa rasulihi, sio kafiri tu peke yake, wamatu wa hum fasiquna, wakafika mpaka kufa hali ya kuwa wao ni mafasiki. Kwa hivyo kuhusiana na ukweli huu hapa tunakuja kwa wale makafiri kuona kwamba hajambo kidogo, kwa sababu hata walipotaka Makureshi kuitengeneza Al-Kaaba kwa kuwa imechakaa sana, ishakuwa sasa haitazamiki, si nzuri kuitwa nyumba ya Mwenyezi Mungu ile kuja kuabudiwa yeye. Hilo wao wanalo na ushirikina wao waliokuwa nao, lakini bado wanaheshimu cheo cha Mwenyezi Mungu kwamba yeye ukiwauliza tu man khalaqa samawati wal ardha, ati nani kaumba mbingu na ardhi, la yaquluna Allahu, watakujibu hapa ni haraka haraka, ameumba hayo Mwenyezi Mungu. Lakini mbona mko hivyo? Sisi hawa si kama tunawaabudu moja kwa moja, isipokuwa ma naabuduhum illa liyukaribuna ila zulfa, isipokuwa hawa masanamu hawa twataka watusogeze watukurubishe kwa Mwenyezi Mungu, mkurubisho mzuri sana. Hapo ndipo ulipokuja ushirikina hapo. Sasa basi, kwa mfano Makureshi walipotaka kuifanyia matengenezo al-Kaaba, wadhalika indama aradat Quraish an tabni al-Kaaba, qama Abu Wahbi, alisimama mtu mmoja kwanza anaitwa Abu Wahbi ibn Amri, huyu al-Makhzumi, katika kabila la Makhzumi. Aliinuka na yeye watanawala, akachukua min alhajari, yani katika jiwe kalichukua, yumo kazini. Watanawala min alkaabati, akachukua katika jiwe kwenye Kaaba ile pale ili kutengeneza naye vile vile. Mara kwa ghafla jiwe lile, fawathaba min yadihi, likachupa jiwe kumponyoka mkononi. Na ukafiri wake, hili jambo limshtua mno. Mambo yenyewe ni miujiza, jiwe limemtoka, halafu baada ya kumtoka hata raja, jiwe likarejea ila makani, ila maudhihi, katika pahala pake. Anaona yeye limemtoka jiwe hilo pahala pake. Manake nini? Manake hatakiwi kabisa yeye kushiriki katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kuijenga, hatakiwi. Na hivyo hivyo Mtume Muhammad kakataa kabisa sadaka au msaada kutoka kwa waliokuwa imani yao mbaya, wasaidie kitu. Na kama chumo ni baya, kuna mali ya riba, kuna haramu, kuna wizi, kuna udanganyifu, Mwenyezi Mungu hakubali kupokea ibada yake ya hija mtu, wala hakubali msikiti anaojenga, hakubali kumpa thawabu kabisa.
Hapa sasa utaona ukafiri kidogo unasogea kidogo kuliko fiski. Huyu kafiri likamponyoka jiwe, jiwe lile likarejea pahala pake, ye anaona yale. Basi pale pale faqala, akasema kuambia, ya maashara Quraishin, jamani nye, enyi mabwana wa Kikureshi, la tudkhilu, msije mkaingiza fi binaiha, katika jengo la Alkaaba. Mimi mwenzenu nishaona mambo ya kutisha sasa hivi hapa, msiichezee nyumba ya Mungu hii kabisa, msiingize katika nyumba hii min kasbin, katika chumo, illa tayyiba, isipokuwa chumo zuri. Na kuombeni, atakuja mtu kujionea mambo ya kutisha mno. La budda la tudkhilu fiha, msiingize katika jengo la Alkaaba maharu baghiyin, hongo la zinaa msiingize. Na nyie wanawake msimkaleta pato lenu katika hongo la zinaa. Mmehongwa mambo machafu huko, pato lake ukatakuja kutia humu ndani yake, utaharibu. Wala bai'i riba, wala biashara ndani yake imechukuliwa mapato ambayo ya kunyang'anya. Wenyewe Makureshi wanajuana, kuna miongoni mwao walikuwa wanyang'anyi kabla hata kwa dini imekuja, wao tayari waja kubali riba. Wala madhlamati ahadin, na wala msije mkatia kitu katika Alkaaba cha kudhulumiwa mtu. Kuna mtu kadhulumiwa, asiye mtu anaweza katia pato lake hapa. Na Abu Jahal alikuwa ndo mwenyewe kudhulumu watu, akimkopa mtu ndo kishamnyang'anya na kwenda hana tena pa kwenda hanapo. Mwisho anamtisha mtu, we shika adabu yako kunifatafata mimi, unandai mimi we hapa. Basi mtu kesha. Sasa nasema asiyakatia mtu hapa kitu cha kudhulumu, kwa mdhulumu mtu akaja katia mchango wake hapa, kwa kuja kwa Kaaba sasa hivi yatengenezwa, akaja tujenge nyumba ya Mungu safi safina. Nishajionea mambo sasa hivi mimi, vipi jiwe hili litanitoka mimi lile pala pake? Ina maana Mwenyezi Mungu hataki amali yake vile vile. Wakanu min almadhi, na walikuwa hawa wanakatazana hongo la zinaa lisije, walikuwa huko nyuma nakotoka. Kwa hakika yuhudhiruna, wanahudhurisha katika hafla zao mbalimbali albaghaya, wazinifu na kwako mbele, lazima wawepo wale watu wale. Wakishinda katika vita lazima waletwe wanawake wazinifu, wamevaa nguo ndivyo sivyo, waje pale waimbe, wacheze nachi na mishkaki iliwe na ulevi mwingi sana, na watu wanafanya kukesha pale siku mbili tatu na maovu. Lazima weko mbele yake wazinifu, ndo watastawisha hafla yao. Kama hakuna wale, basi hamna kitu. Huko nyuma walikuwa hivyo ndivyo walivyo. Halafu wayuqimuna lahunna, wanawasimamishia wanawake wao arayati, bendera. Pakie kwa bendera hapo ni pahala pauheshimiwa, usisogee puzipuzi hapo, pana wazinifu hapo wanatunzwa hapo. Utashuhudia katika baadhi ya miji wazinifu wanawekewa madaktari maalum wa kuangalia afya zao wasije wakadhuru watu. Ni katika pahala ambapo wanapewa heshima ile juu na misaada ya kila hali, kwa wanaonekana wao wanasaidia watu kuwaondoshea matamanio yao na hivi na hivi. Kwa hivyo wazinifu walikuwa Makureshi wakiwaheshimu. Lakini hapa sasa katika nyumba ya Mungu kujengwa, waliambizana kwamba jamani, asije mwanamke yote hapa kapewa hongo la zinaa kaleta hapa, hatutaki, atatulia kisirani. Mimi nishaona jiwe itakuwaje niliponyoke hivi hivi lende pala pake. Ina maana kwamba Mwenyezi Mungu hataki nyumba yake ichezewe. Na sisi tumetia maovu masanamu 360 katika nyumba yake, tumefanya makubwa sana kwa hakika. Mwenyezi Mungu alikuwa kubali ile, kawekea pahala anawangojea tu basi. Wayakhudhuna, na walikuwa wanachukua min amwalihinna, katika mali zao na wake wale. Lam yakun lislamu, wakati ule haujakuwa Uislamu, kad jaa ba'du, umeshakuja kabisa ujingani kabisa huko. Makafiri wankatazana hapa Ilkaaba isiyekatiwa chochote kile, hali ya kuwa walikuwa ndio mwendo wao, hawajui kitu. Lakini hapa basi kafiri hapa anaweza kumshinda mnafiki kidogo akastahi nyumba ya Mungu. Walakin kanat huna, hapa ilikuwa hunaka qiyamun, kulikuwa na qima min manahiji as-samai, katika muongozo kutoka mbinguni, allati, mwongozo ambao uliwafanya kwamba wao sasa wastahi nyumba ya Mungu. Sasa Nini maana ya wamatu wa hum fasikuna? Basi mtu kuitwa fasiki manake ni Muislamu anavyojiona, anasali, anahiji, anafunga Ramadhani, lakini utaona mara nyingi tamko hutiliwa Waislamu mafasiki. Mwenyezi Mungu anasema waman lam yahkum bima anzala Allahu, na wale ambao hawahukumii kwa mujibu wa sheria ya Mwenyezi Mungu. Kuna aya tatu zimekuja. Kwanza, faulaika humul kafiruna; pili, faulaika mufasikuna; na tatu, faulaika humudhalimuna. Katika steji tatu hawatoki, hawatoki, hawatoki. Kama anaswali basi machi asali tu yeye, lakini kama hakuwa kafiri alokosa imani atakuwa ni dhalim, kaidhulumu haki ya Mwenyezi Mungu ya sheria ya mbinguni. Na kama hakuwa dhalimu hivyo, basi yeye ni fasiki, amejivua kama kanzu alivyotoa mwilini mwake, kajivua nao unafiki, nani Uislamu kajivua nao, ni kwamba akifa anakufa kifo ambacho Muislamu. Wamatu, na wakafika mpaka kufa, wahum fasikuna, nao ni mafasiki. Hii ilikuwa ni aya nambari 84. Nikitaka pointi hizi kidogo nizikamilishie kwanza kabla ya kuingia katika aya nambari 85. Sasa basi, tofauti iliyopo ni kwamba akiwa kafiri ndo kafiri, yuko nje, lakini kama amekuwa ni ndani, fasikuna, ni kwamba kajivua nao Uislamu. Kujivua baada ya kufahamu, basi imekuwa ni jambo baya zaidi, kama ambavyo kaipata adabu Thalaba kule kuswali nyuma ya Mtume siku chungu nzima, halafu kumwambia Mtume, wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu, la in atana min fadlihi, kama Mwenyezi Mungu atatupa sisi katika fadhila zake, oho, lanasaddaqanna, tutakuwa wenye kutoa sadaka, wananakunanna minas salihina, na tutakuwa miongoni mwa watu wema. Ama hapa kuja kwenda kinyume nako, hali hii ilikuwa ni unafiki wa kutosha. Mwenyezi Mungu amekasirika naye, ndio maana faaqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqaunahu, mpaka siku watakapokutana naye unafiki hauondoki, kawapiga chapa. Kwa nini? Kwa sababu amejivua nao Uislamu baada ya kufahamu kule kuswali nyuma ya Mtume sara halafu kwa kama kwamba mtu hakuona lolote. Na hivi ninavyokuambia, wanapatikana miongoni mwetu, wanakaa miongoni katika madarasa, wanakaa katika makheri, halafu baadaye wanakuja kupuruchuka, wanakuwa wabaya zaidi. Ama hapo paogope sana pale hapo, paogope sana pale hapo. Kama unadumu kwenye dini, dumu kweli kweli. Kama unakaa kwenye dini, kaa kweli kweli. Kaa na unyonge wako na umaskini wako, usije ukadanganyika na kitu duniani, utakuja kuitwa fasiki. Cheo chake mtu kitakuwa ni fasiki. Fasiki ni kama ganda la tende iliyovuliwa katika koko wa tende. Sasa baada ya aya hiyo 84 tunajaribu kuingia sasa katika aya nambari 85. Thumma yaqulu alhaq, kisha baada ya hapo bado Mwenyezi Mungu yupo nao wanafiki, anaendelea anasema katika aya 85, wala tuujibuka amwaluhum, na wala zisikuvutie mali zao Muhammad, na wewe mja mwema, wala auladuhum, wala watoto wao. Innama yuridu Allahu, hakika si vyengine anakusudia Mwenyezi Mungu, an yuadhibahum, anakusudia kuwaadhibu wao, biha, kwa mali hizo, fi dunia, hapa duniani, watazhaqa anfusuhum, na zikopoke, tazhaka, zitoke vibaya, kutoka nafsi kwa nguvu na kuadhibiwa, ndo tamko tazhaka anfusuhum, na zikopoke nafsi zao, wahum kafiruna, nao ni makafiri. Hapa sasa ni katika pahala ambapo falsafa yake iliyopo hapa, wanasul quraniyu, andiko au maneno ya Qurani, idha mattafaqa ma'a nassin akhara, pindipo umesoma Qurani ukaona kuna aya imefanana na aya nyingine, kama ambavyo aya hii 85 imefanana na aya nyingine. Huko tunakotoka nyuma tumesoma aya nambari 55 inafanana mno na aya hii katika sura hii ya Tauba. Unapoyaona hayo, basi kwa hakika nakulu, tunasema inna al-adaa, hakika ya utekelezaji wake, Alkhasu uliokuwa ni makhususi unakuja hapo, lazima kuna kitu makhususi hapo, si kama ni marejeo ovyo ovyo. Jambo hili wameliona makafiri kwamba haina maana Qur'ani ni kwamba imekuwa na mtindo kurejea rejea tu, tumechoka nao, sifahamu kitu mimi. Hafahamu kitu kweli, maana Qur'ani imewekwa inafahamiwa na watu maalum, sio watu wote. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan liman lilmuttaqina faqat, ni kitabu ambacho hakina shaka ila ndani yake na ni uongofu kwa wale ambao wamcha Mwenyezi Mungu peke yao. Ama wasiomcha Mwenyezi Mungu hawezi kupata kitu ndani yake. Na hawa waumini hao Mwenyezi Mungu anawaambia mkitaka kunielewa nimesema nini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, in tattaqullaha, kama mtakuwa tayari kumcha Mwenyezi Mungu, yaj'al lakum furqanan, atakufanyeni Mwenyezi Mungu utambuzi wa mambo, mtajua kuna mambo kwenye Qur'ani bado kabisa mjayaona wala mjajua, mnasoma kila siku, lakini siku utajua utashangaa kwamba kila siku unapita aya ile, lakini kumbe kwa hujui maana yake nini. Kama ambavyo katika mhadhara tunaoendelea nao kule Magomeni katika Masjid Bukhari ni kwamba mtoto wa kike amekuja kushangaa katika aya moja ya Qur'ani, moja tu, aya maarufu sana, aya julikanayo, hakuna Muislamu asiyojua rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na ambaye yeye kakwama pale, anamwambia baba yake, baba, nimejua mimi wema wa akhira ni pepo, lakini sifahamu bado kama duniani kuna kitu chema cha kuomba katika aya hii. Baba mtu atamjibu mwanawe sasa katika mhadhara utakaokuwa kule Magomeni, tutakuja kuona jambo gani atamjibu mwanawe mtu. Utashangaa wema dunia ni kitu gani. Basi sasa wakaona katika aya kama hii imekuja nyingine katika aya nambari 55 kwa sura hii vile vile, wala tuujibuka amwaluhum wala auladuhum. Hapa imekuja wa auladuhum peke yake bila ya wala, na huko nyuma imekuja fala tuujibuka ikaanza kwa fe. Hapa imekuja wala tuujibuka ikaanza kwa wao. Ama kwa hayo lazima ujue kama Qur'an ni kweli kitabu cha Mwenyezi Mungu na kila kitu chafanya kazi yake. Ile faa iliyoko pale ile taratibu ni kwa ajili ya mpangilio maalum rasmi, na wao ina kazi nyingine kabisa. Na utakuta hata mbele yake vile vile maneno yake yametofautiana kidogo. Kule kuna wala auladuhum na hapa kuna auladuhum, halafu baadaye ndo kuna baadhi ya maneno mengine yamekaa sawa sawa. Mfano wake ni kama mfano wa aya nyingine. Huku nyuma Sura Al-An'am imekuja aya ile ile lakini kwa maneno fulani, na katika sura Bani Israil imekuja vingine vile vile. Aya gani hiyo? Dunia sasa hivi inaingia katika shango hilo, na Mwenyezi Mungu kumbe amekusha yaona hayo tangu kiza cha ulimwengu. Mtume wake kampa maneno yaseme katika miaka 1400 nyuma. Kama watu wataona sasa hivi ni ustaarabu, ndio kupata maendeleo, ndio uchumi, Mwenyezi Mungu anasema wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khit'an kabira. Na katika aya nyingine anasema wala taqtulu, vile vile wala taqtulu auladakum, lakini sasa sio min imlaqin, khashyata imlaqin, kwa kuogopa njaa. Iko tofauti kubwa baina ya min imlaqin na kuna khashyata imlaqin. Na utaona mbele badili ya nahnu narzukuhum imekuja nahnu narzukukum, nyingine narzukukum mwanzo na nyingine narzukuhum mwanzo, wa iyyakum na nyingine wa iyyahum. Hayo yote hayo ni kukuonyesha una kitu kikubwa sana mbele ya mikono yako umekamata Muislamu. Ingawa nyumbani utaiwacha Qur'ani ipate mavumbi kwenye rafu, una kitu kikubwa mno kuliko chochote duniani. Mwenyezi Mungu anasema qul bifadlillahi wa birahmatihi, Muhammad waambie watu kwa fadhila za Mwenyezi Mungu za kuteremsha maneno haya, wa birahmatihi, na kwa rehema yake Mwenyezi Mungu kutokuacha viumbe katika kiza cha ujinga.
Fabidhalika falyafrahu, kwa kitu hicho watu wafurahie mno, waonyeshe kwa wamefurahi. Kufurahi maana yake nini? Ni kuisoma sana, kuhifadhi, yani kushughulika nayo sana. Huwa khairun mimma yajmauna, kitu hicho ni bora zaidi kuliko yale ambayo wanayakusanya watu, ufalme, mali, watoto, vyote havina maana. Mwenyezi Mungu ama atakupa kitu hichi, kakupa jambo kubwa sana, kubwa mno. Kamwambia mtume wake, walaqad atainaka sab'an min almathani, mtume wangu tumekupa wewe aya saba zirejewazo kila wakati mtu akisimama mbele ya Mola wake. Walquran alazim, na hiyo ndiyo Quran tukufu zaidi. Kwa kitu hicho kilichokupa una nafasi ya kuzungumza na Mola wako. Fala tamuddanna ainaika, usije ukakiusha tena macho yako, ila ma mata'na bihi azwaja minhum, kuangalia mambo ambayo tumewastareheshea baadhi ya watu miongoni mwao. Tumewapa watu zahra alhayati dunia, maua mapambo katika maisha ya kidunia tu basi. Wewe ndo mwenye kitu kikubwa zaidi. La tamuddanna ainaika ila ma mata'na bihi azwajan minhum zahra alhayati dunia, kwa hakika hiyo tumetoa kama ni mapambo au maua katika maisha kilimwengu tu, lakini wewe mwenye Qur'ani ndiye mfalme, ndo kila kitu. Wenye mali wote baadaye lazima watake kujua shekhe anasemaje, mwanachuoni anasemaje, mwenye elimu anasemaje, tusaidie. Wafalme vile vile mpaka wapate wanaovyuoni ndo watapata kukaa vyema katika nani ufalme wao. Wenye mali wote lazima wapate wenye ilmu, ndo watakapowezesha kutumia elimu zao barabara. Lakini bila ya watu hao ambao duniani wamedharaulika, hao ndo watukufu zaidi. Sasa basi utaona maneno yamefanana, kule kuna aya ile ile na kwengine aya ile ile. Hapo ndo makomunisti ndipo walipowaona ya kwamba Qur'ani maneno yake ni tikrar, marejeo kwa yale kwa yale, sio tikrar. Kila neno linafanya kazi yake maalum, kila neno na kazi maalum kabisa, sio tikrar kama walivyoona wao. Nini mfano wake? Wala taqtulu auladakum, wala msiwaue watoto wenu, min imlaqin, kutokana na njaa ambayo tayari mnayo. Fakiri anamuua mwanawe, anazuia uzazi, anatoa jina uzazi wa mpango, anatoa jina uzazi bora, anatoa jina uzazi wa majira, alimradi anatafuta pa kupita mpaka awe sawasawa katika lifanyalo. Na mwingine kajifanya daktari maalum, anafanya abortion, anamuua mtoto katika tumbo baada ya kupata idadi ya miezi ya siku. Kosa hili kubwa sana, ni kosa la jinai la mauaji. Kosa hili kwa hakika ukubwa wake, akipata mimba mwanamke, akipata dalili pengine siku ya mwanzo, mwingine anapata kujua mwili wake ulivyo, basi tayari mirathi haiwezi kurithiwa mpaka ijulikane pale atapokuja kuzaa, kamzaa mwanamke au mwanamume, itabidi urithi pale uzuiliwe. Kuna mtu kishakuwa mjamzito na mimba hiyo ana wiki moja tu, kenda kucheki mkojo, daktari anamwambia tayari ushachukua mimba. Basi pale pale kama atakufa mtu, mirathi inazuiliwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ana mimba na mpaka atapozaa ndio kwamba itajulikana parithishwe vipi. Hapo ndipo utapojua kufanya abortion dhambi kubwa sana, kwa sababu kauliwa mtu ambaye keshapewa uhai. Mwenyezi Mungu anampa uhai kiumbe katika tumbo la mama yake baada ya kumalizika siku 43, yani 120, tayari kishakuwa hai, na panaandikwa kila kitu atachofanya duniani kabisa kabisa, anaandikiwa. Sasa basi, wala taktulu, wala msiue auladakum, watoto wenu, min imlaqin, kutokana na njaa mlionayo. Kazi zenyewe ndio hivyo hivyo, unapanga tungule tu na watoto 12, utafanya nini? Kutokana na njaa ambayo tayari imo ndani ya nyumba, unaanza kuua, unakataa uzazi. Mtume wako anakwambia tazawwajul waluda alwaduda, Waislamu oweni wanawake wenye mapenzi na waume zao na wenye kuzaa sana. Fa inni mufakhirun bikum au mukathirun bikum, mimi nitajikithirishia bikum alumama, kwenu nyinyi umati wote nitaupita siku ya Kiyama. Umati wangu una watu wengi zaidi, nataka mzae sana.
Duniani watu wameweka mpaka mpango, atakayezaa zaidi ya watu wawili aatiwa adabu, mshahara wake unapunguzwa, baadhi ya maslahi hayapati. Imekwenda kwenda dunia mpaka ifika wakati sasa hivi wanataka kuzaa, wako wapi watoto? Wanataka watenda kazi, wako wapi? Hamna wafanya kazi. Wanatafuta wanaume, wako wapi? Hawapo tena. Wanawake wamejaa tele na wanaume wapo tena, kwa sababu walizikia jambo ambalo hawana uwezo nalo binadamu. Na aya ya pili yake imekuja na maneno wala taktulu auladakum khashyata imlaqin, na wala msiwaue watoto wenu kwa kuogopea ambayo njaa iko mbele. Mtu anajiona kwamba mimi kwa hali nilionayo siwawezi watoto mimi, bora nzuie kabisa, yani nipate kuishi salama. Yani salama ya maisha ni kule kuwa yeye ni mchache wa watoto. Matokeo yake ni kwamba anaua kwa njia mojawapo au nyingine, ikiwa ni njia condom, au kama si condom basi vidonge, na kama si vidonge ni kijiti anamfunga nacho mwanamke katika bega lake. Lakini Mwenyezi Mungu anasema msije mkaua, kosa kubwa sana hilo. Auladakum, watoto wenu, ima min imlakin, kutokana na njaa ambayo tayari mnayo, au khashyata imlakin, kwa kuogopea njaa ambayo inakuja baadaye. Na aya hii vile vile itakuja na tikrari kama aya nambari 55 ilikuja na maneno haya haya, na sasa hivi utaona kama kwamba imerejea. Vijana wa Kiislamu wanakwenda kudanganywa, warubuniwa na makafiri, ima manaswara au wakomunisti, wanaonyeshwa jinsi ya Qur'ani ilivyokuwa upuzi mtupu na imani ya kibubusa, kuamini maneno haya kwamba ni mwongozo, hali ya kuwa ni zogo tu la tikrari, marejeo rejeo tu. Ni kweli Qur'ani ina maneno ambayo aya zake mutashabihati, zimefanana sana, lakini japo kuwa kitu kidogo kiko tofauti pale, na kinaonyesha kitu hicho ni khususia ya maneno maalum, na kunaonyesha kuna maana ya maneno maalum. Mwenyezi Mungu aliposema kwamba la inijtamaatil insu wal jinnu ala an yatu bimithli hadha alqur'ani la yatuna, si maskhara maneno yale, ni kwamba ni maneno makubwa sana, na kupewa imani wewe Muislamu kwamba umekiamini kitu kikubwa sana, jambo ambalo halikuweza kufanyika hata katika vitabu vya nyuma. Walivichezea watu wakatia wayatakayo, wakayaondosha wasiyotaka, lakini kwenye Qur'an haiwezekani kabisa. Hivi ndivyo ilivyo Qur'ani hii. Kwa hivyo hatuendi kwa haraka, insha Allah darasa ifuatayo tutakuja kuangalia kikamilifu namna aya hii nambari 85 ilivyokuwa ni ambayo inadaiwa tikrar, imerejea, iko sawa sawa na aya ambayo 55, lakini haziko sawa. Kila moja inafanya kazi upande wake na kila moja ina maana yake, ingawa utaona wewe ndo ile ile ya kwamba wala tujibuka, na kule kuna fala tujibuka amwaluhum, hapa kuna auladuhum, kule kuna wala auladuhum, lakini kila kitu mbalimbali. Mfano wake ni kama huo, na kwenye Qur'ani aya kama hizo zinafanana ziko kadhaa wa kadhaa. Inshallah tafika hapa kwanza leo, na darasa kesho Jumatatu kama tulivyosema itafanyika mpendaye kule katika msikiti ambao unajulikana msikiti.